Kama kawaida, mtazamaji wa Bubiki Art TV, mimi ni mwalimu wako Mkundi. Nimeandaa kipindi kinachoitwa namna ama mbinu za kumfanya mtoto aweze kujifunza vizuri katika masomo yake. Mbinu hizi nimeziandaa ili wewe mzazi au mlezi, ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia kijana wako ambaye yaani maendeleo yake sio mazuri au mwingine ni mazuri, lakini weather inaweza ikamchanganya baadaye katika makuzi yake. Nimeweka namba 1, mwanafunzi awe rafiki yako, yaani mtoto wako awe ni rafiki yako. Tunafahamu wazazi wengi sisi kuna muda tunakuwa ni maadui kwa watoto wetu, hususa wanaojifunza elimu. Mtoto anaweza kama amefeli darasani akakuletea matokeo, mzazi ukaambia uli kabisa hapa, yani utaweza kula matokeo gani ambayo ndio tegemea? Hapa mzazi utakuwa umefanya kitu sicho kizuri. Akifeli mwite mtoto, mwambie tatizo nini lililokusababishia mpaka umefeli. Mtoto ataweza kutoa mambo yapi yaliyomsababisha afeli. Hiyo ni namba 1. Namba 2, mzazi inatakiwa umjue mtoto kiakili. Tunafahamu wataalamu wa masuala ya ujifunzaji wamewagawa watoto katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunawaita genius. Hawa watoto magenius huwa mara nyingi ni wachache sana, au vipaji maalum. Mtoto anaweza katika mtihani akapata 100 100, hata uwe mgumu akapata 90 labda na 7. Huyu tunamuita genius. Mimi sitaki kuongelea ma genius, na waongelea hawa wanaitwa the low intelligent quantity, ambao ndo akina sisi wengi wetu tupo humo. Watoto ambao ukiwasaidia kwa namna moja ama nyingine basi hufanya vizuri, lakini pia ukiwaacha wanashuka chini kabisa na kuwa wanafeli. Wa mwisho hawa wanaitwa the lowest intelligent quantity, ambao ni wa chini kabisa, ambao hata umsaidieje, umfundishaje, umpeleke kwa mwalimu gani, kwa mwalimu gani, mtoto yaani hawezi kufanya vizuri. Basi hiyo ni mbinu ambayo sasa mzazi atakao mjue mwanao yupo katika kundi lipi. Ukimfahamu hapo kama yupo katika kundi la kati, basi msaidie, muelewe, mpende, mpe mbinu mbalimbali, mpe motisha ili aweze mtoto kuweza kufanya vizuri zaidi. Na anapofeli basi naomba mzazi usiumie, mtengenezee mazingira. Kama huyu wa mwisho basi mwambie unapenda nini kijana wangu, binti yangu. Anaweza akawa labda somo la maarifa kwake ni gumu, lakini kumbe Kiswahili kwake ni rahisi. Basi mwambie tu sifa za watu wanaopenda Kiswahili, sifa za watu wanaopenda maarifa jamii. Hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu, huwa yani umtembelee mashuleni, nenda shuleni kwake anapojifunza mtoto. Pale utapata walimu watakupa ni changamoto zipi zinazomfanya mtoto wako aweze kufanya vibaya katika masomo baadhi. Maanake na imani watoto si wanafeli masomo yote. Whether we mzazi kipindi unasoma ulikuwa unapenda hisabati, ukawa unapata labda 90, 50, 50, lakini sasa mwanao hisabati yeye anapata labda 10, 20. Hapana, vichwa tunatofautiana japokuwa tunatoka katika jinsi moja, namaanisha genesis, urithi mmoja. Lakini kumbe mtoto anakuja na vitu vyake Mwenyezi Mungu alivyompangia.
Sasa kama anapenda hilo somo, mwalimu atakwambia mwanao anafeli somo hili kwa sababu 1 2 3. 1 2 3. Anapenda somo hili kwa sababu hili. Basi utamsababishia mtoto sasa kuna kumbe baba ama mama ama mlezi wangu anayelea ananijali. Basi hapo utasababisha mtoto wako kuanza kupenda lile somo ambalo analolichukia na kulipenda zaidi lile somo ambalo analolipenda zaidi. Mbinu ya nne, mzazi atakiwa uchukue kwa mtoto wako. Kwanza inatakiwa umpe motisha. Umpe motisha. Mtoto anapofanya vizuri, basi mzazi mpelekee zawadi. Kafaulu, mpelekee zawadi. Kafeli, mpe maneno matamu. Usimwangushe kisaikolojia. Sasa naamini saikolojia ni mbaya. Ikifeli saikolojia ndio mwili mzima umefeli, lakini pia saikolojia kifaulu, basi na mwili mzima umefaulu. Mbinu ya tano ya mwisho, mtengenezee ratiba. Anapenda Kiswahili, basi Kiswahili lio ni somo la kila siku. Anza na yale masomo ambayo labda kwa kina yanamjia vigumu. Kwa kina yanamjia vigumu. Alafu kifuatiwa na somo ambalo kwa kina ni rahisi. Basi of course inakuwa ni changamoto, ila mtengenezee yawe ni mazoea day by day, day by day, end of the time huyu mtoto basi ata gain knowledge ambayo itakamsababishia. Naamini mimi hakuna mtoto asiyejua. Hakuna mtoto asiyejua isipokuwa tu ni mazingira ndio yanamsababisha mtoto kutopenda jambo fulani. Mtoto huyu leo ukimwekea wimbo wa msanii fulani, whether wasanii wa kizazi kipya ama movie fulani, anakuimbia mashairi. Sasa kama huyu mtoto hana akili, kwa nini anaweza kuimba mashairi ya msanii fulani? Basi hapo utajua kwamba mwanangu anayo akili. Sema kidarasani kuna vitu fulani vinamsababisha. Lakini kwani basi tuona hiyo, basi mwekee hata mdownloadie, kuna apps kibao za wimbo. Mdownloadie nyimbo ambayo ya kishule shule. Kama mtoto nursery, wewe mwekee labda Little Finger, Little Finger, anaanza kuelewa. Labda teacher teach me a lesson, la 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 la, mtoto anaanza kuzijua zile wimbo. Tumefanya mabata madogo dogo wanaogelea. Unajifunza hivyo vitu, mwisho wa siku unaanza kugain knowledge ambayo itakamsababishia mtoto wako kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tu naomba mzazi mlezi usisahau kusubscribe katika channel ya Bubiki Art TV. Mimi ni mwalimu by the way, pia ni msanii wa maigizo. Naomba tu ufuatilie maigizo yetu yakija hayo yafuatilie, sababu yenye kufundisha, yenye kuelimisha, yenye kuburudisha, ili pia usichoke. Mzazi naomba sababu usisahau kusubscribe channel yetu Bubiki Art TV. Mengine nimetoa leo 5, by next time, siku zijazo tutatoa zingine. Mambo ni mengi, ujifunzaji ni mpana sana. Sio haya tu nimeyatoa, ni mengi sana ili mtoto aweze kufanya vizuri. Ni mimi mwalimu wako Mkundi, asante kwa kunitazama. Kwa heri.